Rishi Sunak is therefore elected as leader of the Conservative Party.
Mwenyekiti wa chama cha Conservative Jack Berry ametoa mwito kwa chama hicho kushikamana kumuunga mkono Rishi Sunak mwenye umri wa miaka 42 baada ya ushindi wake leo Jumatatu. Katika taarifa yake, Berry amesema Sunak ana kazi muhimu ya kuzikabili changamoto zinazoikumba nchi hiyo. Rishi Sunak amewaambia wabunge wa chama cha Conservative hii leo kwamba lengo lake la mwanzo ni kuweka uthabiti wa kiuchumi. Moscow. Ikulu ya Urusi imesema Ufaransa na Ujerumani hazionyeshi nia yoyote ya kushiriki kama wapatanishi katika mzozo wa Ukraine. Urusi imepongeza pendekezo la rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan la kuandaa mazungumzo ya upatanishi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Ankara imechukua msimamo tofauti na ule wa Ufaransa na Ujerumani wa kuendelea kuwa mpatanishi katika mazungumzo hayo. Peskov amesema Rais Emmanuel Macron na Kansela Olaf Scholz hawajaonyesha nia kusikiliza upande wa Urusi. Erdogan amenuia kuendelea na mazungumzo ya wazi kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi juu ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kuibuka kuwa mpatanishi mkuu. Amekuwa na jukumu katika makubaliano mawili kati ya Moscow na Kiev tangu kuanza kwa uvamizi huo. Ilisaidia kufikia makubaliano ya kusafirisha tena nje ya nchi nafaka zinazozalishwa Ukraine na pia kuhusika katika mpango wa ubadilishanaji wafungwa mwezi Septemba. Roma. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amekutana mjini Vatican na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na vita vya Urusi na Ukraine ndio uliokuwa wasiwasi wa viongozi wote wawili. Katika mazungumzo yao, viongozi hao wawili walituama katika masuala ya kimataifa kuanzia vita vya Ukraine kwa kuliangazia hasa suala la hali ya kiutu, mizozo katika nchi za Caucasus, Mashariki ya Kati na Afrika. Afisa mmoja katika ofisi ya rais wa Ufaransa amesema mazungumzo ya Papa Francis na Macron juu ya mzozo wa Ukraine yaliendana na hotuba aliyoitoa Macron siku ya Jumapili akisema wa Ukraine wenyewe ndio watakaoamua wakati na masharti ya upatikanaji wa amani ili kumaliza vita hivyo. Rais huyo wa Ufaransa amesema licha ya juhudi zinazofanywa na mataifa mengine, kuna umuhimu wa kuwa na mazungumzo ya dini katika mzozo huo, huku akitoa wito kwa kanisa Katoliki kuchukua jukumu kuwasaidia watu wa Ukraine na Urusi kuingia katika meza ya mazungumzo. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn, Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameunga mkono hatua ya Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya katika mkutano wa wafanyabiashara mjini Berlin unaolenga kulisaidia taifa hilo la zamani la muungano wa Kisovieti kujijenga upya. Scholz ameuambia mkutano huo kwamba wakati wakinuia kuisaidia Ukraine wafanye hivyo kwa jicho la kuitazama pia kama mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Amesema miundo mbinu, masuala ya kiufundi na sekta za usafiri zinapaswa kukarabatiwa kwa namna ambavyo taifa hilo litaweza kuungana na Umoja wa Ulaya bila matatizo. Kansela huyo wa Ujerumani amesema yeyote atakayeijenga upya Ukraine leo amewekeza katika taifa mwanachama wa Umoja wa Ulaya katika siku za usoni litakalokuwa sehemu ya Ulaya chini ya sheria na soko la ndani. Hata hivyo, ameitaka serikali ya Ukraine kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji. Amesema Ujerumani itatoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine kujilinda na mashambulizi ya angani kutoka Urusi. Tehran. Rais wa Iran Ibrahim Raisi amesema ushirikiano na China unalinda uthabiti wa kimataifa wakati akimpongeza Rais Xi Jinping baada ya kuidhinishwa na chama chake cha Kikomunisti kuongoza muhula wa tatu wa kipindi cha miaka 5. Rais amesema ushirikiano wa mashirika na taasisi za pamoja kwa masilahi ya mataifa yote mawili inasaidia kulinda uthabiti wa kimataifa na amani. Mataifa yote mawili yalitia saini mwaka 2021 mkataba wa kimkakati wa miaka 25 unaojumuisha maeneo ya kisiasa, kimkakati na kiuchumi. Iran na China zina mahusiano imara ya kiuchumi hasa katika maeneo ya mafuta na nishati, miundombinu, kilimo, biashara na uwekezaji. Rais Xi na Xi walikutana kwa mara ya kwanza katika mkutano wa kilele wa Jamhuri ya Ushirikiano ya Shanghai uliofanyika Uzbekistan, ambako rais wa Iran alitoa wito wa kutanua zaidi ushirikiano wa mataifa hayo mawili. Luxembourg.
Ujerumani imeutolea mwito Umoja wa Ulaya kubeba dhima ya uongozi katika mikutano ijayo ya kimataifa kuhusu ulinzi na uhifadhi wa mazingira. Mjumbe maalum kuhusu masuala ya kimataifa ya mazingira nchini Ujerumani, Jennifer Morgan, amesema Umoja wa Ulaya unapaswa kuwa mstari wa mbele kuongoza juhudi za kuimarisha mageuzi ya nishati kwa mshikamano na mataifa dhaifu. Morgan, ambaye pia ni katibu wa Wizara ya Mazingira, amesema kuna haja ya kuwepo ajenda ya wazi kwa ajili ya mkutano wa kimataifa wa mazingira nchini Misri mwezi ujao ili kufikia lengo la kupunguza viwango vya joto duniani hadi nyuzi 1.5. Ameyasema hayo pembezoni mwa mkutano wa ngazi ya mawaziri wa Umoja wa Ulaya nchini Luxembourg. Waziri wa mazingira wa Ujerumani Steffi Lemke amesema licha ya mgogoro wa sasa wa nishati hawapaswi kupoteza mwelekeo kuhusu mgogoro mkubwa wa kimazingira. Berlin. Wanajeshi wawili wa zamani wa Ujerumani wametiwa hatiani kwa kujaribu kuunda kundi la mamluki ili kujiingiza katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen. Walikutwa na hatia ya kujaribu kuunda kundi la kigaidi. Mahakama ya jimbo la Stuttgart imesema wanaume hao ambao hawakutajwa majina, mmoja akiwa na miaka 61 na mwingine 53, walipewa vifungo vya nje kwa masharti vya miezi 18 na 14. Mnamo mwezi Aprili mwaka 2021, watu hao waliamua kuunda kitengo chenye hadhi ya kijeshi cha watu kati ya 100 hadi 150, wengi wao wakiwa wanajeshi wa zamani wa Ujerumani, kwa nia ya kudhibiti eneo linalotawaliwa na waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran ili kulazimisha mazungumzo ya amani kati yao na serikali inayotambuliwa kimataifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.